Vile vyombo sikuta. Kweli? Vyombo viwili tu vile kweli mwanangu mpaka saa 4 hiyo.
Mama, nimetoka kufua nguo tumeingia kibao, mimi nimechoka.
Kwa nguo gani sasa vile?
Sasa nguo zile ndogo.
Na ningekupa kadogo zako ungefua. Achaga uvivu na wewe nawe. Mtu nguo mbili tu, lakini vyombo mpaka saa hizi. Ai, si maisha mwanangu, utaishi na watu wengine. Shauri yako.
Wazazi wangu, ili juzi niliwapigia simu nitakuja nyumbani kuwa na mazungumzo na wazazi wangu. Uzuri zaidi wazazi wangu wote nimewakuta. Kuna jambo la heri kidogo nimewaletea, lakini pia naomba mlipokee kama wazazi. Kiuhalisia mimi mwanenu nimechoka kukaa peke yangu, nikaona nikamtafuta mwenzangu. Kwa kijana wenu nimepata mchumba, lakini hatujafikia kwenye hatua ile yoyote mpaka sasa. Nimekuja kwenu ili uweze kunipa baraka zenu, ili niweze kwenda kuchukua ile jiko nilisogeza nyumbani.
Mwanangu Doli. Uliniambia una jambo nataka kuniambia. Ah, niambie.
Kuna jambo nataka.
Jambo lipi?
Mama, mimi nimempata mwenzangu.
Mwenzako? Kivipi?
Nimepata mwanaume wa kunioa.
Mwanangu, umekomaa na jambo jema la kutafuta jiko. Huyu binti ni mwenyeji wa wapi?
Huyo binti ni wa hapa hapa mtaani, anaitwa Dorcas.
Dorcas mtoto wa mzee Matereka?
Ndio mama, ni yeye, ni huyo huyo.
Kweli mwanangu, ndio huyo huyo. Wewe umempenda mwenyewe. Lakini mwanangu leo umejiandaa?
Na kiuhalisia mama, mimi nimejiandaa, tena nimejiandaa kwa kishindo kikubwa sana.
Sawa mwanangu. Na isije kesho ukasema nimekukumbuka. Umejiandaa kipesa. Sababu kujiandaa sio kutafuta mke tu, pesa kwanza mwanangu. Unaye kumchukua binti ya mtu kumleta nyumbani.
Yaani kwa hilo niwaondoe hofu kabisa kuhusu pesa na kuhusu upendo wangu. Nimempenda Dorcas kutoka moyoni mwangu na nimemchunguza kwa umakini hadi hatua niliyofikia. Kwa hiyo hakuna shaka kuhusu swala hili.
Ah. Doli, natoa.
Ndio.
Kabisa? Nataka kuolewa mwanangu.
Ndio.
Na uvivu wenyewe. Vyombo mpaka saa hizi havijaoshwa. Hebu niambie, kwa mwanaume inakuwaje?
Nimetoka mwenyewe mama, nitaweza.
Sasa si sawa, hata makuzi ni mwanaume anahitaji kufuliwa chumbani arudi. Kula ikiwemo mwenyewe na majukumu yake mwenyewe. Kuna kupika, kuna kuosha vyombo. Leo kwangu saa 4 vyombo vimeoshwa. Ayo kwa bwana unaenda kuosha saa ngapi? Mwanangu, kama kweli umeamua mwenyewe kutoka moyoni kuolewa, naomba ukatulie mama, ukatia aibu na mimi na baba yako na familia nzima kwa ujumla. Naomba ukatulie, wiki mbili huko nyumbani na kijiji kenyewe unakijua hiki mwanangu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Sitatia aibu.
Pia kile babako nitafikisha ujumbe.
Baba usimwambie kwani mpaka atakuja mshenga.
Mwanangu, mimi nakuelewa. Hapo kutaka tuelewane. Katunze vile vyombo, alafu mwingine aendelee.
Mama na wewe umeshipalia.
Kaoshe bwana wewe.
Naenda.
Sawa.
Nashukuru sana kwa baraka.
Kwa hiyo mwanangu leo ndio ni shughuli tuifanye vipi sasa mtoto?
Sawa. Na ndio maana nimekuja kwenu ili tuweze kulipanga kwa pamoja. Siwezi nikalipanga peke yangu, sababu mimi pia na wazazi, na ndio maana nimekuja kwa wazazi ili tuweze kulipanga hili jambo kwa pamoja. Mimi sasa niwaachie nyinyi ili tuweze kupanga.
Sawa, mimi nilipokea hilo, lakini nitakaa mimi na mama yako. Kesho tunakupa jibu.
Basi nashukuru sana wazee wangu.
Jambo la Neema liende haraka haraka.
Basi hamna shida wazee wangu. Acha mimi niende. Nafikiri tutaonana siku nyingine. Asanteni sana.
Mume wangu, huu mzigo leo hapa kwetu. Sasa tunajipangaje kuhusu mtoto? Kuhusu pesa nini? Wewe leo ukasema tu mzigo wa kwetu mimi na wewe. Kwa hiyo tunafanyaje?
Nilikuwa nakupa gari kwenda kwenye vikoba kule. Mwenzangu kikoba unavunja lini?
Ah, huwa baadaye wewe hivi mwanamke akicheza kikoba tu basi nawaza kikoba. Kwa hiyo mimi nivunja kikoba changu nikamtolee pesa mtoto. Si ndio hivyo?
Sasa tulikuwa tunawekeza mama Deo.
Unawekeza na mimi? Sema tujilaga sisi tucheze kikoba, sikiliza nikwambie. Tena unielewe. Tena unielewe vizuri baba Deo, tuletele masiara.
Niambie.
Kikoba hichi nitakachokivunja mimi hapa mama Deo. Sio ujue kama ila ina kufanya shughuli aka yote nitakata kidogo kidogo naacha mali yangu. Kwa hiyo katafute huko nakokwenda, mlaba ukalime, ukatafute sio nini, mimi sielewi. Lete hapa tufanye shughuli ya mtoto. Sisi tunaelewana?
Lakini mtoto wetu wa kwanza naelewa mama Deo.
Sawa, baba ndio anatakiwa kushiki, si ndio baba wewe? Kwani wa kike yule?
Sawa, wa kiume, lakini mtoto wetu wa kwanza inatakiwa.
Ah, kama mwanangu utafuta.
Oh no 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 no. Oh, oh, oh. Maumivu.
Bango hapa ngetofu hapa. Nitapata wapi na mpira ule ndio timu yake inacheza. Ndio balaa tu. Sio leo toka zamani. Mnyama ana upinzani. Sio leo toka zamani. Mnyama ana upinzani.
Mnyama na mpinzani
Ah.
hata kama ti hata ti.
Iki
Ah, tunaijua mwanangu.
watoto Msimbazi. Hivi mwanangu.
Nakubali kwa kawaida.
Imetulia.
Ile ile mwanangu kwa mishe tulia mwanangu wewe, acha utani.
Mwanangu ndio wa mama.
Wewe eti msela mama, hizi show mimi naziweza nataka. Namna gani vipi?
Kwenye kazi ya kiume hizi.
Ah, kwa hiyo
Ni serikali sasa Lumemo inanijua kwenye kazi hizi.
wewe wange kuzumu tofali wewe.
Sasa hiyo serikali hasa angalia utawala huu sasa. Ah, una balaa.
Kweli?
Sababu tumesimamisha mwamba mmoja kiboko.
Au sio?
Ah, jembe.
Ila mwanangu jua wewe nakukubali sana.
Mimi ndio balaa.
Yaani hizi mishe zako, alafu na kitu ambacho unachokifanya mle mle.
Hiki nikiona hiki. Hiki nataka kiwaki.
Au sio?
Ah.
Kwani unapiga kitu au sio?
Yaani tunakilipua hiki.
Ila mwanangu sikia nikwambie kitu.
Niambie ndugu yangu.
Ujue jambo la moto moto utakao lipeleke likiwa na moto wake wewe.
Ah, ndugu yangu kuja kitu njema nini?
Sasa unajua nini?
Eh.
Ule mchakato wetu ule. Ilikuwa pesa siku ile.
La posa.
Wewe una kumbukumbu wewe ujue.
Sana sababu sababu umeniambia jambo la njema.
Sasa lile swala bwana limekamilika.
Kwa hiyo wazee fresh.
Kila kitu kimeshaenda sawa.
Na kule kwa binti hamna gogoro tena, maana sija nikamsomeshe sina.
Ah, wewe mtoto Dorcas amejinadi.
Na ninavyomjua mzee anaweza kuja ah.
Mzazi kaingia kwenye mfumo. Nikaletewa taarifa. Baba safi, haina shida. Kwa fanya mpango. Sasa mimi hapa nikaona swala hili, unajua mtoto alivyokuwa pole. Nikichelewesha tu mwanangu.
Na wanyama kwamba mtuzo mbwa kunywa moto moto.
Ngazi ukipona kwa huna waza. Kila kitu kimeenda sawa. Jumamosi sasa swala hili ndo ulingoni.
Ah, kwanza kuna Jumamosi tena kwa ubaba.
Kwa hiyo wewe sasa ndo kama ilikuwa ndo mshenga wangu mimi.
Mimi tena? Aiba tena? Sikuangushi.
Na mimi najua kijana.
Sikuangushi.
Una maneno mengi.
Mimi si mgeni wa mambo hayo.
Au sio?
Natamani hata kesho iwe hili jambo hili.
Basi sasa mimi nisiwe muongeaji sana kwa sababu na kazi nzito ambayo naendelea nayo.
Mimi
Acha sasa na mimi nikapambana.
kwanza nakwambiaje? Sijui ni hivi, sijui hali yangu ilivyo.
Usije hivi bwana.
Nitoke.
Toka.
Kuna koti mtoka Dar es Salaam juzi tu amekuja nalo lile.
Au sio? Unataka mtoto beka sasa, yani wewe hizo timbali lako ulivyovinyoa siwezi kukuacha.
Mwanangu. Eh. Sasa mimi jinsi nilivyoshika shika ndevu hizi.
Basi fresh mwanangu.
Mwanangu hamna noma. Hiyo imeisha hiyo.
Tutasoma na sio? Baridi.
Hiyo tena mwanangu. Imeisha hiyo.
Au sio?
Eh.
Wewe usijali.
Natoka hapo nampata muditaki kwenda naye kwenda kumwambia jambo hilo.
Hapo hapo wewe maneno yako.
Poa mwanangu.
Poa.
Ah. Sikio si mimi natoka vipi yani? Wewe mama Juma. Yaani leo mwanangu ila poa hamna noma, ngoja niendelee na kazi yangu.